Sura ya 329 ambapo kinahusu hongo. Kifungu hicho kina sharti mahususi linalopaswa kuthibitishwa ili kuthibitisha kosa la hongo. Sharti hilo ni kiini cha principal agent relationship kati ya mtoaji na mpokeaji wa rushwa. Kiini hiki kimekuwa hakiwezi kuthibitika kwenye kuchunguza tuhuma za makosa ya rushwa katika maeneo ya uchaguzi, michezo na burudani, kwa kuwa kwenye maeneo hayo ya uchaguzi, michezo na burudani hakuna uhusiano wa principal agent unaokuwepo kati ya mtoa rushwa na mpokeaji. Kutokana na changamoto hiyo, serikali imekuwa ikishindwa kesi za aina hiyo pale zinapofunguliwa mahakamani. Ili kuondoa changamoto hiyo, sheria inapendekezwa kurekebishwa na kuongeza sehemu ya 5A mpya ambayo inaweka masharti ya makosa yanayohusiana na masuala ya rushwa katika uchaguzi, michezo na michezo ya kubahatisha na burudani bila kuweka takwa la kiini cha principal agent relationship. Kwa maelekezo haya itaiwezesha TAKUKURU kupambana na rushwa katika maeneo hayo ya uchaguzi, michezo ya kubahatisha na burudani kwa ufanisi. Kwa kuweza kupambana na rushwa katika nyanja hizi kutahakikisha uadilifu na hivyo itadumishwa katika mchakato wa uchaguzi, matukio ya michezo na shughuli za michezo ya kubahatisha na tasnia ya burudani. Kifungu cha 46, Mheshimiwa Spika, kinatoa masharti ya TAKUKURU kushirikiana na sekta binafsi hususan katika taasisi za fedha katika mapambano ya rushwa. Wigo huu wa wadau unatambuliwa na kifungu hiki na kifungu hiki ni mdogo ukilinganishwa na wadau waliopo. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 46 kinarekebishwa kwa lengo la kupanua wigo huo wa taasisi kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutekeleza majukumu yake kwa baadhi, na lengo la marekebisho haya ni kupanua wigo wa ushirikiano ili kujumuisha wadau wote muhimu ili kwa pamoja na sekta binafsi hizi rushwa iweze kukomeshwa katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 49 cha mwisho kinahusiana na sheria kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 kinatamka kuwa uthamini wa mali utatumia bei halisi ya vifaa vilivyotumika wakati wa ujenzi. Kifungu hiki kimekuwa na changamoto kwenye utekelezaji wake kwa sababu imekuwa ni vigumu kupata kumbukumbu za gharama hizo wakati wa uchunguzi, kwani kwa kawaida uchunguzi unapofanywa inakuwa ni miaka mingi imepita tangu majengo au majengo haya yalipojengwa. Kifungu cha 49 kinarekebishwa ili kuzingatia viwango vya kitaalamu vya namna ya kufanya tathmini kitaalamu. Mheshimiwa Spika, kurekebishwa kwa kifungu kwa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 kutaharakisha na kuimarisha upatikanaji wa haki kwa wadau kwa kuongeza kasi ya kupambana na kuzuia vitendo vya rushwa, kuimarisha mchakato wa urejeshaji wa mali zinazopatikana kwa njia ya rushwa, kuendeleza utekelezaji wa mikataba ya kimataifa na kikanda ya mapambano dhidi ya rushwa. Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia, baada ya maelezo haya na kwa mara nyingine tena, ninaomba bunge lako tukufu liujadili mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa wa mwaka 2024, yaani the Prevention and the Combating of Corruption Amendment Act 2024, na kuupitisha katika hatua ya kusoma kwa mara ya pili na ya tatu, na hatimaye marekebisho yanayopendekezwa yawe sehemu ya sheria za nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa Wabunge, hoja imeungwa mkono. Mheshimiwa Waziri, asante sana. Waheshimiwa wabunge, sasa nimwite mwenyekiti wa kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria aje awasilishe hoja ya kamati. Kwa niaba yake Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa Mujibu wa kanuni ya 99 kifungu cha 5 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati yetu ya Utawala, Katiba na Sheria kuwasilisha maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa wa mwaka 2024, The Prevention and Combating of Corruption Amendment Bill 2024. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 93 kifungu cha pili ya kanuni za kudumu za Bunge, mswada huu ulisomwa bungeni mara ya kwanza katika mkutano wa 15 kikao cha 56 kwenye Bunge la 12 tarehe 28 Juni 2024. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 97(1) ikisomwa pamoja na kanuni ya 136(14 na kifungu cha 7(1)(b) cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge, ulioelekeza mswada huu kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria ili ufanyiwe uchambuzi na kujadiliwa kwa kina. Naomba kulijulisha bunge lako tukufu kwamba kamati imeuchambua na kuujadili mswada huu kwa kuzingatia katiba, sheria mbalimbali pamoja na kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza jukumu hilo, kamati ilikutana na serikali tarehe 14 Agosti 2024 ili kupokea maelezo ya Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, mbunge, waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kuhusu maudhui ya mswada huu. Baada ya kamati kupatiwa maelezo ya serikali, wajumbe walipata fursa ya kuuliza maswali na kupata maelezo ya ufafanuzi katika ibara mbalimbali za mswada. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kanuni ya 97(2) ya kanuni za kudumu za Bunge, kamati ilifanya mikutano ya kusikiliza maoni ya wadau, public hearings, kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 16 Agosti 2024 ili kupokea maoni yao kuhusu mswada huu. Aidha, kamati ilipokea maoni kwa njia ya mtandao kutoka kwa wadau mbalimbali ambao hawakuweza kufika mbele ya kamati kuwasilisha maoni yao. Na washukuru wadau wote waliotoa maoni yao ili kuboresha mswada huu. Mheshimiwa Spika, baada ya hatua hiyo, wajumbe wa kamati walipata fursa tena ya kujadili maudhui ya mswada kwa kuzingatia maelezo ya waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na kwa kuzingatia maoni ya wadau. Mnamo tarehe 21 Agosti 2024, kamati ilikutana tena na waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambaye alijibu hoja mbalimbali zilizoibuliwa na wajumbe wa kamati kuhusu mswada huu. Mheshimiwa Spika, baada ya hatua hiyo, kamati ilizingatia masharti ya kanuni ya 98(1) ya kanuni za kudumu za Bunge na kukujulisha rasmi kwamba kamati imekamilisha uchambuzi wa mswada ili ujadiliwe bungeni. Uchambuzi wa mswada. Mheshimiwa Spika, kamati ilichambua mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa wa mwaka 2024, The Prevention and Combating of Corruption Amendment Bill 2024. Mswada huu unakusudia kurekebisha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 ili kutatua baadhi ya changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wake. Aidha, mswada huu unalenga kuimarisha malengo makuu ya sheria hiyo ambayo ni kuzuia, kuchunguza na kupambana na rushwa na makosa yanayohusiana na hayo na kuhakikisha taasisi inatekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Maudhui ya marekebisho ya sheria hii. Mheshimiwa Spika, wakati tunafanya uchambuzi wa mswada huu pamoja na maelezo ya waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kamati ilibaini changamoto au mapungufu katika ibara mbalimbali zinazopendekezwa kufanyiwa marekebisho kama zilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, ibara ya pili ya mswada inapendekeza kurekebisha kifungu cha 3 cha sheria kinachohusu tafsiri ya misamiati mbalimbali iliyotumika katika sheria Kamati ilielezwa kuwa marekebisho kwenye ibara hii kwa ujumla wake yanalenga kuboresha baadhi ya tafsiri za misamiati iliyotumika katika sheria na kuongeza fasili za misamiati mipya inayotokana na masharti mapya yanayopendekezwa kuongezwa katika sheria hii. Mapendekezo hayo yanaboresha tafsiri ya msamiati advantage kwa kuongeza maneno or sexual favor katika sheria. Maneno hayo yalitumika katika sheria lakini hayakuwa yamejumuishwa kwenye tafsiri. Vilevile ibara inaongeza tafsiri za misamiati mipya inayotokana na masharti mapya yanayopendekezwa kuongezwa katika sheria. Baadhi ya misamiati hiyo ni election, entertainment, entity, sport na sport manipulation. Mheshimiwa Spika, ibara ya 4 ya mswada inapendekeza kurekebisha kifungu cha 7 cha sheria kinachohusu majukumu ya taasisi kuzuia na kupambana na rushwa. Ibara hii inapendekeza kurekebisha kifungu cha 7 katika aya ya E na F na kuongeza aya mpya G ili kutoa mamlaka kwa taasisi kutekeleza hatua za kuzuia na kupambana na rushwa kwa makosa yanayohusu rushwa na yanayohusiana na rushwa chini ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa au sheria nyingine yoyote pamoja na kuipatia taasisi mamlaka ya kuchukua hatua nyingine muhimu zenye lengo la kuharakisha uzuiaji na upambanaji dhidi ya rushwa zaidi ya hatua za kawaida zilizoorodheshwa katika kifungu hicho. Lengo la marekebisho haya ni kuboresha maneno yaliyotumika katika sheria na kuiwezesha taasisi kutekeleza hatua muhimu za ziada katika kuzuia na kupambana na rushwa. Mheshimiwa Spika, ibara ya 5 ya mswada inapendekeza kurekebisha kifungu cha 10 cha sheria kinachohusu mamlaka maalum ya uchunguzi. Ibara hii inapendekeza kurekebisha kifungu cha 10(3) kwa kuweka masharti kuwa ni kosa kwa mtu ambaye atakaidi amri ya kufika mbele ya afisa uchunguzi wa taasisi au kuwasilisha nyaraka pale zinapohitajika. Lengo la marekebisho haya ni kuboresha na kuhakikisha na kuharakisha mchakato wa uchunguzi ili kusaidia kugundua na kuzuia rushwa na makosa yatokanayo na rushwa. Mheshimiwa Spika, ibara ya 10 inapendekeza kufuta kifungu cha 25 kilichopo na kukiandika upya. Kifungu kinachopendekezwa kinaweka masharti kuwa ni kosa kwa mtu mwenye mamlaka kuomba rushwa ya ngono au kuomba upendeleo wa aina nyingine kama sharti la kutoa au kupata ajira, cheo, haki au upendeleo mwingine. Mheshimiwa Spika, kifungu hicho pia kinaeleza kuwa ni kosa kwa mtu anayeahidi kutoa rushwa ya ngono au upendeleo mwingine kwa mtu mwenye mamlaka au aliye katika nafasi ya mamlaka ili kumshawishi mtu huyo kutoa upendeleo wa ajira, cheo, haki au upendeleo mwingine wowote. Fungu kinaeleza kuwa mtu atakayetiwa hatiani kwa makosa haya ataadhibiwa kwa kulipa faini isiyopungua shilingi milioni 2 na isiyozidi milioni 10 au kifungo kisichopungua miaka 5. Mheshimiwa Spika, ibara ya 12 na 17 ya mswada inapendekeza kurekebisha kifungu cha 31 na kuongeza sehemu ya 5A mtawalia kwenye sheria. Kamati ilieleza kuwa marekebisho kwenye ibara hii yanakusudia kufuta kifungu cha 31 na kukiandika upya ili kufafanua na kuondoa utata wa tafsiri katika vifungu hivyo. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha tafsiri sahihi na isiyo na utata kwa matumizi ya sheria yaliyokusudiwa. Aidha, sehemu ya 5A inayopendekezwa inaongeza kosa na adhabu ya rushwa katika uchaguzi, michezo, michezo ya kubahatisha na burudani ili kuiwezesha taasisi kupambana na rushwa katika uchaguzi, michezo, michezo ya kubahatisha na burudani. Lengo la marekebisho haya ni kuiwezesha taasisi kupambana na rushwa kwa ufanisi katika nyanja hizi na hivyo kuhakikisha uadilifu na haki vinadumishwa katika michakato ya uchaguzi, matukio ya michezo, shughuli za michezo ya kubahatisha na tasnia ya burudani. Mheshimiwa Spika, ibara ya 14 ya mswada inapendekeza kurekebisha kifungu cha 38 cha sheria kinachohusu kukamata au kushikilia mali za mtuhumiwa. Kamati ilielezwa kuwa marekebisho kwenye ibara hii yanakusudia kuongeza kifungu cha 38A kubwa kinachoweka sharti la kumzuia mtuhumiwa kuhamisha fedha zinazochunguzwa. Mheshimiwa Spika, ibara hiyo inampa mamlaka mkurugenzi mkuu baada ya kupata idhini ya mkurugenzi wa mashtaka nchini, yani DPP, kumwelekeza afisa uchunguzi mwandamizi au mkuu wa taasisi kuzuia fedha za mtuhumiwa zinazohusika na uchunguzi zilizopo katika akaunti ya benki au katika miamala ya kifedha na kuchukua nyaraka yoyote kutoka benki au taasisi ya fedha kwa muda wa siku 21 wakati idhini ya mahakama kuendelea kuzuia fedha hizo ikifuatiliwa. Mheshimiwa Spika, ibara pia inahusu mamlaka ya mahakama kuongeza muda wa kuzuia fedha hizo ikiwa kuna sababu za msingi za kuhusisha fedha hizo na utendaji wa kosa la rushwa. Mahakama pia wakati wowote inaweza kubadili amri ya zuio hilo. Lengo la marekebisho haya ni kuainisha masharti ya sheria na mahitaji ya ibara ya 51 ya Mkataba wa Umoja wa Mataifa dhidi ya Rushwa, ibara ya 4 na ya 6 ya Mkataba wa Umoja wa Afrika na kuifanya serikali kuweza kurejesha mapato haramu yatokanayo na rushwa. Mheshimiwa Spika, ibara ya 15 inapendekeza kurekebisha kifungu cha 43(3) ili kuweka masharti ya mali zilizotaifishwa kuwekwa chini ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha anayehusika na hazina badala ya msajili wa hazina. Lengo ni kuanisha masharti ya kifungu hicho na masharti ya kifungu cha 15(3) cha sheria ya mapato yatokanayo na uhalifu sura ya 256. Maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, kwa sehemu kubwa kamati imekubaliana na mapendekezo ya mswada yaliyowasilishwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, isipokuwa kwa baadhi ya maeneo ambayo wajumbe wa kamati walitoa maoni, mapendekezo na kufanya marekebisho ya msingi ili kuuboresha mswada huu kama ilivyofafanuliwa katika aya zinazofuata. Marekebisho ya ibara ya 3 ya mswada. Mheshimiwa Spika, kamati ilishauri tafsiri mpya ya neno sport iandikwe upya bila kuwepo kwa maneno any football match kwa lengo la kujumuisha michezo yote bila kuonesha kipaumbele kwa mchezo mmoja wa mpira wa miguu tu. Maneno any football match, yani mechi ya mpira wa miguu, kwenye tafsiri ya neno sport yameonesha kutoa kipaumbele kwa mchezo mmoja ikilinganishwa na aina mbalimbali ya michezo iliyopo nchini. Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Marekebisho ya ibara ya 4 ya mswada. Mheshimiwa Spika, kamati ilishauri marekebisho kwenye kifungu cha 7G kinachofafanua kuwa katika mapambano dhidi ya rushwa, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inaweza kuchukua hatua mbalimbali ili kudhibiti masuala ya rushwa zaidi ya zile zilizoorodheshwa kwenye sheria kwa sasa. Mheshimiwa Spika, kamati ilishauri serikali kuondoa ombwe la tafsiri ya maneno hatua mbalimbali yaliyotumika kwenye sheria, yani such other measures, na kutumia maneno appropriate measures yaliyopo katika ibara ya 2 ya mswada yenye maana ya hatua za kisheria na kiutawala, yani includes legal and administrative measures, ili kuleta maana iliyokusudiwa kwa kuzuia ombwe la tafsiri linaloweza kumpa afisa wa TAKUKURU mamlaka ya matumizi mabaya ya kifungu hicho. Mheshimiwa Spika, naipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Marekebisho ya ibara ya 5 ya mswada. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya kifungu cha 10(3) kuhusu mamlaka maalum ya uchunguzi kimeainisha kosa kwa mtu ambaye atakaidi wito kufika mbele ya afisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa au kushindwa kuwasilisha nyaraka anazotakiwa kuwasilisha. Mheshimiwa Spika, kamati ilikuwa na maoni kuwa zipo sababu za msingi zinazoweza kusababisha mtu kushindwa kufika mbele ya afisa wa taasisi kama vile ugonjwa, kuwa kizuizini chini ya mamlaka nyingine, kutokupokea ujumbe wa wito, kushindwa kutoa nyaraka kutokana na sababu za kisheria kama vile kutopata ruhusa kwa mtu mwenye mamlaka ya nyaraka hizo. Aidha, endapo itabainika kuwa mtu huyo amesema uongo, atakuwa ametenda kosa la kumdanganya afisa taasisi, kosa ambalo tayari lipo kwenye sheria. Hivyo basi, kamati ilishauri kifungu hicho kufanyiwa maboresho kwa kuzingatia sababu za msingi zinazoweza kutolewa na mtuhumiwa. Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri wa kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Marekebisho ya ibara ya 10 ya mswada. Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya mabadiliko ya sheria katika kifungu cha 25, hasa ongezeko la kifungu kipya cha 25(1)b, kimeleta hisia hasi kwa wadau waliofika mbele ya kamati.
Asasi za kiraia na wanaharakati mbalimbali kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Wadau wengi wamelalamikia kifungu hicho kwa mtazamo kuwa kinawanyima wahanga wa rushwa ngono haki zao stahiki na kinawapa kinga wahusika wa vitendo hivi. Mheshimiwa Spika, kamati ilibaini kuwa chimbuko la mapendekezo haya ni pamoja na mikataba ya kimataifa na kikanda. Ibara ya 15A ya mkataba wa Umoja wa Mataifa dhidi ya rushwa, United Nations Convention Against Corruption, inaelekeza nchi wanachama kutunga sheria yenye kosa la kushawishi kutoa rushwa ya ngono. Ibara ya 4(1)(b) ya mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa, African Union Convention on Preventing and Combating Corruption, inaelekeza nchi wanachama kutunga sheria yenye kosa la kushawishi kutoa rushwa ya ngono. Ibara ya 3b ya mkataba wa SADC dhidi ya rushwa, SADC Protocol Against Corruption, inaelekeza nchi wanachama kutunga sheria yenye kosa la kushawishi kutoa rushwa ya ngono. Mheshimiwa Spika, hapa nchini Tanzania, Zanzibar, kupitia Baraza la Wawakilishi kwenye sheria ya kupambana na rushwa na makosa ya uhujumu uchumi ya mwaka 2003 kifungu cha 52 kimeainisha kuwa ni kosa kushawishi kutoa rushwa ya ngono. Mheshimiwa Spika, kamati ilijiridhisha kuwa kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura 329 kimeainisha kuwa ni kosa kwa mtu yoyote ambaye atatoa au ataahidi kutoa rushwa kwa namna yoyote ile ili kupata upendeleo wowote, mtu huyo atakuwa ametenda kosa la rushwa. Mheshimiwa Spika, ili kuweka mkazo kwa mtu mwenye mamlaka kutoshawishika kutoa upendeleo wa aina yoyote kwa ahadi ama kupewa rushwa ya ngono, kamati inapendekeza kuongeza adhabu kwenye kifungu cha 25 cha sheria hiyo kwa adhabu ya faini ukomo wa juu kutoka kwa shilingi milioni 5 na kuwa milioni 10, na kwa adhabu ya kifungo ukomo wa juu kutoka kuwa miaka 3 na kuwa miaka 10. Mheshimiwa Spika, kamati imeandaa jedwali la marekebisho ya sheria yanayopendekeza maboresho hayo. Marekebisho ya ibara ya 12, 17 ya mswada. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya vifungu vya 31, 46 B kubwa, 46 C kubwa na 46 D kubwa yanapendekeza adhabu kwa makosa mbalimbali ya rushwa kutokana na marekebisho ya tafsiri ya neno advantage lililopo kwenye ibara ya pili ya mswada linalojumuisha neno sexual favor. Kamati ilishauri serikali kufanya marekebisho ya adhabu zilizopo, kwani itakuwa ngumu kujua thamani ya bei ya soko ya upendeleo wa kingono kama inavyoonekana kwenye mswada, or an amount equivalent to 3 times the market value of the advantage. Kwenye mswada inaonekana hivyo. Mheshimiwa Spika, tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri wa kamati kwa kuondoa maneno sexual favor kwenye tafsiri ya neno advantage, marekebisho ambayo yanaleta maana iliyokusudiwa. Marekebisho ya ibara ya 14 ya mswada. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya kwenye kifungu cha 38 A kubwa moja yanakusudia kumpa mamlaka mkurugenzi mkuu wa taasisi baada ya kupata idhini ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kumwelekeza afisa uchunguzi mwandamizi au mkuu wa taasisi kuzuia fedha za mtuhumiwa zinazohusika na uchunguzi zilizopo katika akaunti ya benki au katika miamala ya kifedha na kuchukua nyaraka yoyote kutoka benki au taasisi ya fedha kwa muda wa siku 21 wakati idhini ya mahakama kuendelea kuzuia fedha hizo ikifuatiliwa. Mheshimiwa Spika, awali kamati ilishauri serikali kutafuta kwanza idhini ya mahakama kabla ya kuzuia fedha au nyaraka yoyote kutoka benki au kwenye taasisi ya fedha. Kamati iliridhika na maelezo na ufafanuzi uliotolewa na serikali juu ya ugumu wa kiuchunguzi na uwezekano wa fedha hizo kuhamishwa kutoka kwenye akaunti ya benki au nyaraka hizo kuharibiwa. Mheshimiwa Spika, kwa msingi huo kamati ilishauri serikali kupunguza idadi ya siku kutoka siku 21 hadi siku 14 ambapo idhini ya mahakama itafuatiliwa ili kuendelea kuzuia ama kuachilia akaunti ya mtuhumiwa. Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Marekebisho ya ibara ya 17 ya mswada. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya kifungu cha 46 B kubwa 4 na 46 D kubwa 5 yanapendekeza kuweka adhabu kwa mtu ambaye hatatoa taarifa pale ambapo atafahamu kosa la rushwa limefanyika kwa mujibu wa vifungu hivyo. Kamati ilishauri serikali kuweka adhabu katika kifungu cha 46 C kubwa 3 kinachotoa wajibu kwa mtu anayefahamu kuhusu uvunjaji wa kifungu hicho cha rushwa katika michezo ya bahati nasibu. Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Maoni ya jumla, Mheshimiwa Spika. Ibara ya 15 inafanya marekebisho ya kifungu cha 43(3) yanaweka masharti ya mali zilizotaifishwa kwa makosa ya rushwa kuwekwa chini ya katibu mkuu wa Wizara ya Fedha anayehusika na hazina badala ya msajili wa hazina, ili kuendana na masharti ya kifungu cha 15(3) cha sheria ya mapato yatokanayo na uhalifu sura ya 256. Mheshimiwa Spika, kamati inakubaliana na mapendekezo hayo. Aidha, kamati ilishauri serikali kufanya marekebisho kwenye sheria ya mazalia ya uhalifu sura ya 256, The Proceeds of Crime Act Cap 256, kwa kuweka kifungu cha kumhamisha mali zilizokamatwa na msajili wa hazina kwenda kwa katibu mkuu Wizara ya Fedha anayehusika na hazina, yani a transition provision. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wajumbe wa kamati kwa kujadili na kuchambua mswada huu ili kuboresha maudhui yaliyomo katika marekebisho yanayopendekezwa. Kwa umuhimu wa mchango wao katika kushughulikia mswada huu, naomba majina ya wajumbe wa kamati yasomeke kama yalivyo kwenye taarifa hii kwenye kumbukumbu za bunge lako, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora. Aidha, kwa upekee kamati inampongeza na kumshukuru aliyekuwa naibu waziri wa ofisi hii na waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, mbunge, kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kwa ushirikiano mkubwa alioupatia kamati. Kamati pia inampongeza Mheshimiwa Deus Clement Sangu, mbunge, kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora. Kamati inamwahidi ushirikiano uliotukuka. Kamati inaendelea kumshukuru ndugu Juma Selemani Mkomi, katibu mkuu wa ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora, na watendaji wote wa serikali kwa ushirikiano wao wa dhati katika kuyafanyia kazi maoni na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Spika, kiupekee kamati inamshukuru kwa ushirikiano wake aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kamishina wa polisi Salum Hamduni, na inampongeza kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kwa kuteuliwa kwake kuwa katibu tawala mkoa wa Shinyanga. Aidha, kamati inampongeza na kumwahidi ushirikiano ndugu Crispin Chalamila, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Mheshimiwa Spika, nawashukuru watumishi wote wa ofisi ya Bunge chini ya uongozi thabiti wa katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihambi NDC, na kwa upekee sekretarieti ya kamati kwa uratibu wa shughuli za kamati hadi kukamilika kwa taarifa hii. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, kamati inalishauri bunge lako tukufu kujadili, kukubali na kuupitisha mswada huu pamoja na jedwali la marekebisho kama ilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo ya kamati, naomba kuwasilisha na kuunga mkono kwa niaba ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki, asante sana kwa kuwasilisha taarifa hii ya kamati. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Katibu.
Mswada wa Sheria ya Marekebisho ya Sheria Mbalimbali wa mwaka 2024, The Written Laws Miscellaneous Amendment Bill 2024, kusoma mara ya pili.
Waheshimiwa wabunge, sasa nimwite Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Hamza Said Johari aje awasilishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, Awali ya yote, na kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kuwasilisha hoja ya serikali mbele ya bunge lako tukufu, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama leo mbele ya bunge lako tukufu kwa mara yangu ya kwanza tangu nilipoteuliwa kushika nafasi ya mwanasheria mkuu wa serikali tarehe 14 Agosti mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani yake kubwa kwangu na kuona ni vyema nimsaidie yeye na serikali yetu katika nafasi hii ya mwanasheria mkuu wa serikali. Napenda kumwahidi kwamba nitatekeleza majukumu yangu haya aliyonipa kwa nguvu zangu zote, kwa moyo wangu wote na kwa akili zangu zote kwa maslahi mapana ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, niruhusu pia nitumie fursa hii kuwapongeza Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, mbunge, kwa kuaminiwa na kuteuliwa kuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, mbunge, kwa kuaminiwa na kuteuliwa kuwa waziri wa Katiba na Sheria, na Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo, mbunge, kwa kuaminiwa na kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Aidha, niruhusu pia niwapongeze waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wote walioteuliwa na kubadilishwa kutoka wizara moja kwenda nyingine. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kuungana na Watanzania wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Dr. Faustin Engelbert Ndugulile kwa kuchaguliwa kuwa mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani Kanda ya Afrika. Ninamtakia heri katika kutekeleza majukumu hayo makubwa na kuiwakilisha nchi yetu Tanzania kimataifa. Mheshimiwa Spika, aidha napenda kuwashukuru na kuwapongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mashaka Biteko, Doto Mashaka Biteko, mbunge, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, pamoja na mawaziri wote kwa kazi kubwa wanayoifanya katika kuwaletea maendeleo wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, ninatambua umepokea pongezi nyingi kufuatia kuchaguliwa kwako kuwa rais wa 31 wa Umoja wa Mabunge Duniani. Lakini kwa kuwa hii ni mara yangu ya kwanza kusimama katika bunge lako tukufu kama mbunge, niruhusu nami nikupongeze kwa kushika nafasi hiyo. Ninaamini kuwa umahiri na weledi wako katika kuongoza bunge hili ndivyo vimewezesha wewe kuchaguliwa katika nafasi hiyo adhimu. Nawapongeza pia Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wenyeviti wa bunge kwa kuongoza na kusimamia vikao na mijadala ndani ya bunge letu kwa umahiri na kwa kuzingatia sheria na kanuni zinazoliongoza bunge hili. Niwapongeze pia waheshimiwa wabunge kwa kuendelea kutekeleza ipasavyo wajibu wao wa kikatiba wa kutunga sheria pamoja na kuisimamia serikali. Ninaishukuru ofisi ya Bunge ikiongozwa na Katibu wa Bunge Bi Nenelwa Joyce Mwihambi na watumishi wote wa Bunge kwa ushirikiano mnaoipatia ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali katika kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Spika, napenda kukuahidi kwamba mimi na ofisi yangu tutaendelea kutoa ushirikiano kwa bunge lako tukufu katika kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Spika, ninawapongeza watumishi wote wa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali wakiongozwa na Naibu Mwanasheria Mkuu wa Serikali Bwana Samuel Marco Maneno kwa kuendelea kutekeleza vyema majukumu na kazi za ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Vilevile nimpongeze Bwana Honorius John Njole, mwandishi mkuu wa sheria, pamoja na watumishi wote wa ofisi ya Mwandishi Mkuu wa Sheria kwa kufanikisha maandalizi ya muswada huu kwa wakati na kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, nimalizie shukrani zangu kwa kuishukuru Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama, mbunge wa Madaba, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo, mbunge wa Nkenge, kwa ushirikiano na ushauri waliotupatia wakati wa kupitia muswada huu katika kamati.
Kamati hii ilifanya kazi kubwa na nzuri ya kuchambua muswada huu kwa umakini sambamba na maoni yaliyowasilishwa na wadau mbalimbali walioitwa mbele ya kamati na kuishauri serikali kuboresha muswada huu. Serikali imezingatia ushauri wa kamati na imeleta jedwali la marekebisho. Mheshimiwa Spika, naomba sasa kuwasilisha mbele ya bunge lako tukufu muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2024, yaani the Written Laws Miscellaneous Amendment Bill 2024, unaopendekeza kufanya marekebisho katika sheria tatu zifuatazo. Sheria ya usimamizi wa maendeleo ya uvuvi wa Bahari Kuu sura ya 388, yaani the Deep Sea Fisheries Management and Development Act Cap 388, sheria ya madini sura ya 123, yaani the Mining Act Cap 123, na sheria ya taasisi ya utafiti wa uvuvi Tanzania sura ya 280, the Tanzania Fisheries Research Institute Act Cap 280. Mheshimiwa Spika, muswada huu umegawanyika katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza inahusu masharti ya utangulizi ambayo yanajumuisha jina la sheria inayopendekezwa kutungwa na namna ambavyo sheria mbalimbali zimerekebishwa katika muswada. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya muswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya usimamizi na maendeleo ya uvuvi wa Bahari Kuu sura ya 388. Sheria hii ilitungwa mwaka 2020 baada ya kufutwa kwa sheria ya mamlaka ya Bahari Kuu ya mwaka 1998. Sheria hii haijawahi kufanyiwa marekebisho, hivyo marekebisho yanayopendekezwa katika sheria hii ni ya kwanza. Mheshimiwa Spika, ibara ya 4 ya muswada ikisomwa pamoja na aya ya B ya jedwali la marekebisho inapendekeza marekebisho katika kifungu cha 11 kwa madhumuni ya kuainisha mamlaka ya uteuzi wa wajumbe wa kamati ya wataalamu ya ushauri walioainishwa katika aya za C, D, E na E na F na kubainisha muda wao wa kuhudumu kama wajumbe wa kamati. Hivyo inapendekezwa kuwa wajumbe tajwa wateuliwe na waziri mwenye dhamana ya uvuvi na kuhudumu kwa kipindi cha miaka 3. Lengo la mapendekezo ya marekebisho ya kifungu cha 11 ni kuondoa ombwe lililopo sasa kuhusiana na mamlaka ya uteuzi na muda wa wajumbe kushika wadhifa huo kwenye kamati ya wataalamu ya ushauri. Mheshimiwa Spika, ibara ya 5 ya muswada inapendekeza marekebisho katika kifungu cha 16(1) kwa kufuta na kuandika upya aya N ili kumpa mkurugenzi mkuu mamlaka ya kuteua maofisa wa utoaji leseni, wakaguzi wa uvuvi na maafisa walioidhinishwa kutoka miongoni mwa watumishi wa mamlaka na kuteua waangalizi wa uvuvi kutoka kwenye mamlaka au nje ya mamlaka. Kwa hali ilivyo sasa, aya ya N inamtaka mkurugenzi mkuu kuteua maofisa hao kutoka miongoni mwa maafisa wa mamlaka pekee. Hivyo madhumuni ya marekebisho haya ni kupanua wigo wa uteuzi ili kuwezesha watu ambao si maafisa wa mamlaka kuteuliwa kuwa waangalizi wa uvuvi kwa kadri itakavyoonekana inafaa. Mheshimiwa Spika, ibara ya 6 ya muswada inapendekeza marekebisho katika kifungu cha 35 ili kuweka masharti yanayoanzisha kosa la kujihusisha na shughuli zote za uvuvi wa Bahari Kuu bila kibali halali. Kwa sasa sheria inakataza kufanya shughuli za uvuvi bila kibali halali, lakini haijaweka sharti linaloanzisha kosa kutokana na kukiuka masharti hayo. Sambamba na marekebisho ya kifungu cha 35, jedwali la pili linarekebishwa ili kujumuisha katika orodha ya makosa na adhabu kosa jipya lililoundwa chini ya mapendekezo ya marekebisho ya kifungu cha 35, ambapo kiwango cha juu cha faini kinachopendekezwa kutokana na kosa hili ni dola za Kimarekani milioni 1. Madhumuni ya marekebisho haya ni kuimarisha utekelezaji, yaani enforcement, kutokana na makosa hayo kufanywa mara kwa mara na hivyo kupelekea serikali kupoteza mapato kutokana na kufanyika kwa shughuli za uvuvi wa Bahari Kuu bila vibali halali. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu ya muswada inapendekeza kufanya marekebisho katika sheria ya madini sura ya 123. Sheria hii ilitungwa mwaka 2010 na hadi sasa imefanyiwa marekebisho mara 13. Marekebisho yanayopendekezwa kurekebisha jumla ya vifungu 12 na vifungu vipya viwili vinapendekezwa kuongezwa. Vifungu vinavyopendekezwa kurekebishwa ni vifungu vya 4, 8, 27F, 66, 73, 86A, 87, 88, 90A, 100C, 100D na 106. Aidha, vifungu vipya vinavyopenda kuongezwa ni kifungu cha 5B na 27I. Mheshimiwa Spika, ibara ya 9 ya muswada inapendekeza marekebisho katika kifungu cha 4 cha Sheria ya Madini sura ya 123 kama ifuatavyo. Katika tafsiri ya msamiati madini ya ujenzi industrial minerals, kwa kufuta neno lime na badala yake kuweka neno limestone. Lengo la marekebisho haya ni kuondoa ukakasi uliojitokeza kwa kuwa lime ni zao la madini ya limestone yanayochimbwa na hivyo neno hilo haliakisi maana iliyokusudiwa katika muktadha wa madini ya ujenzi yanayochimbwa. Katika tafsiri ya msamiati kiapo cha uadilifu integrity pledge, kwa kufuta maneno mineral right holder na badala yake kuweka maneno mineral rights holders, license dealers and license brokers. Marekebisho haya yana lengo la kuwajumuisha wafanyabiashara wa madini, yani license dealers and license brokers, katika mawanda ya watu na taasisi zinazopaswa kuwapa kiapo cha uadilifu. Kwa hali ilivyo sasa, wafanyabiashara wa madini hawana wajibu wowote wa kuwapa kiapo hicho cha uadilifu katika tasnia ya madini. Katika tafsiri ya msamiati madini ya nishati energy minerals, kwa kuongeza rasilimali za joto ardhi yaani geothermal katika orodha ya madini ambayo yanatambuliwa chini ya sheria. Lengo la marekebisho haya ni kufanya madini ambata kama vile salfa, zebaki, lithium, helium na madini mengine ambayo ni rasilimali za joto ardhi ambayo hubeba nishati ya joto yasimamiwe na sheria kama madini ya nishati. Kwa kuongeza tafsiri mpya ya msamiati rasilimali za joto ardhi geothermal resources, lengo la kuongezwa kwa tafsiri hii ni kutoa ufafanuzi wa kina wa msamiati huo, hasa ikizingatiwa kwamba maneno geothermal resources yametumika pia katika tafsiri ya msamiati madini ya nishati. Mheshimiwa Spika, pia kwa kuongeza tafsiri ya msamiati mnada wa madini mineral auction, lengo la marekebisho haya ni kutoa ufafanuzi wa msamiati huo ambao umetumika katika vifungu vya 87 na 100C vinavyopendekezwa kurekebishwa na mswada huu. Kwa kufuta na kuandika upya tafsiri ya msamiati gross value, katika tafsiri mpya inayopendekeza maneno refining ore yalikuwepo katika tafsiri ya zamani yameondolewa. Kuondolewa kwa maneno hayo ni kutokana na kuwa utozaji wa mrabaha wakati wa usafishaji, yaani refinery, unaathiri maduhuli ya serikali ikilinganishwa na utoaji wa mrabaha kwa kuzingatia bei ya soko. Aidha, tafsiri hiyo inapendekezwa kufutwa na kuandikwa upya ili kuianisha na tafsiri iliyopo kwenye kifungu cha 87(6) cha sheria ambacho pia kimetoa tafsiri ya msamiati gross value. Mheshimiwa Spika, pia kwa kufuta na kuandika upya tafsiri ya msamiati uchenjuaji wa madini mineral processing. Msingi wa mapendekezo hayo ya marekebisho ni kutokana na kwamba tafsiri hiyo kama ilivyo sasa haijitoshelezi kwa kuwa haijumuishi shughuli nyingine muhimu unit operations katika uchenjuaji au usafishaji wa madini. Katika tafsiri ya msamiati leseni ya kati ya uchimbaji madini mining license, kwa kufuta tarakimu dola 100,000 na badala yake kuweka tarakimu dola milioni 5. Msingi wa mapendekezo haya ni kutokana na mwingiliano wa kiwango cha mtaji wa uwekezaji kati ya leseni ndogo ya uchimbaji wa madini primary mining license na leseni ya kati ya uchimbaji wa madini mining, kwa maana ya mining license. Kwa mujibu wa sheria ya madini sura ya 123, leseni za uchimbaji wa madini zipo za aina tatu na zinazotofautishwa kwa kuzingatia viwango vya mtaji wa uwekezaji, ambapo leseni ndogo ya uchimbaji wa madini mtaji wake ni kiasi chochote chini ya dola milioni 5 na leseni ya kati ya uchimbaji wa madini mtaji wake ni kuanzia dola 100,000 hadi dola milioni 100 na leseni kubwa ya uchimbaji wa madini mtaji wake unapaswa kuwa zaidi ya dola milioni 100. Hivyo inapendekezwa kwamba leseni ya kati ya uchimbaji wa madini mtaji wake uanzie Dola milioni 5 ambayo ni ukomo wa mtaji wa leseni ndogo ya uchimbaji wa madini, badala yake mtaji huo kuanzia dola 100,000, kiwango ambacho kinaingiliana na kipo ndani ya wigo wa mtaji wa leseni ndogo ya uchimbaji wa madini. Mheshimiwa Spika, katika tafsiri ya msamiati processing area kwa kufuta neno milling na badala yake kuweka neno comminution. Msingi wa mapendekezo haya ni kwamba neno milling lililopo sasa halina utoshelevu kwa kuwa kitaalam linaacha hatua nyingine za usagaji zikiwemo crushing na grinding. Aidha, neno comminution kitaalam linajumuisha crushing, milling na grinding. Mheshimiwa Spika, ibara ya 10 ya muswada ikisomwa pamoja na aya ya C ya jedwali la marekebisho inapendekeza kuongeza kifungu kipya cha 5B ili kumpa waziri mamlaka ya kutangaza baadhi ya madini kuwa ya muhimu na ya kimkakati kwa Jamhuri ya Muungano baada ya kupokea mapendekezo kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania. Lengo la marekebisho haya ni kutambua madini muhimu na ya kimkakati ili kukuza maendeleo ya kijamii na ya kiuchumi na kudumisha usalama wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, ibara ya 11 ya mswada inapendekeza marekebisho katika kifungu cha 8(1) kwa kuongeza aya mpya ya C ili kuweka ukomo wa muda kwa maombi ya kupewa haki ya madini pale muombaji anaposhindwa kulipa ada ya maombi kuhusiana na eneo husika. Kwa hali ilivyo sasa, kwa kuwa maombi ya haki ya madini yanafanyika kwa njia ya mtandao, kumekuwepo na maombi mengi ya leseni za madini ambayo yapo kwenye masjala ya Tume ya Madini, na kwamba sheria ya madini haijaweka masharti ya ukomo wa muda wa malipo na mamlaka ya kuondoa maombi hayo pale ambapo muombaji anashindwa kulipa ada ya maombi kuhusiana na eneo husika. Vilevile, mrundikano wa maombi ambayo waombaji wake wameshindwa kulipa ada za maombi kwa muda mrefu, pia kuzuia waombaji wengine kuomba eneo husika kutokana na kuwepo kwa maombi ambayo hayajalipwa ada kwa muda mrefu. Lengo la marekebisho ni kuhakikisha malipo ya ada ya maombi ya haki ya madini, yaani mineral right, yanafanyika kwa wakati. Mheshimiwa Spika, ibara ya 12 ya muswada inapendekeza marekebisho katika kifungu cha 27F ili kuweka adhabu kwa wamiliki wa haki za madini ambao wanatoa taarifa za uongo au zenye kupotosha au kushindwa kuwasilisha taarifa sahihi za madini. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha utii wa sheria. Ibara ya 13 ya muswada inapendekeza kuongezwa kwa kifungu kipya cha 27I ili kuanzisha maabara ya madini ya Tume ya Madini. Lengo la marekebisho hayo ni kuirasimisha taasisi hiyo na kuiwezesha kutekeleza majukumu yake kwa msingi wa sheria. Ibara ya 14 ya muswada inapendekeza marekebisho katika kifungu cha 66 ili kuweka adhabu kwa mtu atakayeshindwa kulipa ada ya ukaguzi kama ilivyoainishwa katika sheria. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha utii wa sheria. Mheshimiwa Spika, ibara ya 15 ya muswada inapendekeza marekebisho katika kifungu cha 73 ili kutofautisha leseni za wafanyabiashara wa madini ya Tanzanite na wafanyabiashara wa madini ya vito vingine vya rangi. Lengo la marekebisho haya ni kuweka udhibiti wa madini ya Tanzanite kwa namna maalum ya kutangaza kwa kuzingatia uwepo wa madini hayo wa kipekee nchini Tanzania. Ibara ya 16 ya muswada inapendekeza marekebisho katika kifungu cha 86A ili kuweka masharti kwamba muingizaji wa madini nchini hatatakiwa kulipa mirabaha kwa madini yanayoingizwa nchini endapo atathibitisha kuwa amelipa mirabaha katika nchi yaliyotoka madini. Lengo la marekebisho haya ni kuepusha ulipaji wa mirabaha zaidi ya mara moja. Mheshimiwa Spika, ibara ya 17 ya muswada inapendekeza marekebisho katika kifungu cha 87 kwa kuongeza viwango vya mirabaha inayopaswa kulipwa serikalini na wafanyabiashara wa madini ya vito yanayosafirishwa kwenda nje ya nchi ambayo yamenunuliwa katika minada ya madini na maonyesho ya kimataifa ya madini ya vito. Lengo la marekebisho haya Ni kuongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato ya serikali kutoka katika shughuli za madini. Ibara ya 18 ya muswada ikisoma pamoja na aya ya D ya jedwali la marekebisho inapendekeza marekebisho katika kifungu cha 88 kwa kufuta maneno "has the meaning attributed to those words in subsection 6 of subsection 87 and that provision", kwa kuwa kifungu cha 87(6) kinachorejewa kimependekeza kufutwa chini ya ibara ya 17b ya muswada huu. Mheshimiwa Spika, ibara ya 19 ya muswada inapendekeza marekebisho katika kifungu cha 90A ili kuondoa masharti kuhusu ukaguzi wa madini yanayouzwa wakati wa mnada wa madini unaosimamiwa na serikali au unaotokana na maonesho ya kimataifa ya vito. Lengo la marekebisho haya ni kuepusha gharama za mnada wa wafanyabiashara na kuongeza ushiriki wao katika muda unaosimamiwa na serikali. Ibara ya 20 ya muswada inapendekeza marekebisho katika kifungu cha 100C ili kupunguza vikwazo kwa usafirishaji nje ya nchi vito vya thamani vilivyouzwa na serikali au katika maonyesho ya kimataifa ya madini. Mheshimiwa Spika, ibara ya 21 ya muswada inapendekeza marekebisho katika kifungu cha 100D ili kuruhusu biashara ya makinikia ndani ya nchi. Kwa sasa sheria inazuia biashara ya makinikia ndani na nje ya nchi. Lengo la marekebisho haya ni kuvutia uwekezaji katika viwanda vya madini ghafi nchini. Ibara ya 22 ya muswada inapendekeza marekebisho katika kifungu cha 106 ili kuwataka wafanyabiashara wa madini walio na leseni na mawakala au madalali walio na leseni kuwapa kiapo cha uadilifu. Lengo la marekebisho haya ni kudumisha viwango vya maadili, uaminifu na uadilifu katika shughuli za madini pamoja na kuzingatia sheria. Mheshimiwa Spika, sehemu ya nne na ya mwisho ya muswada inapendekeza kurekebisha sheria ya Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania sura ya 280. Sheria hii iliyotungwa mwaka 2016 haijawahi kufanyiwa marekebisho. Mheshimiwa Spika, ibara ya 24 ya muswada inapendekeza marekebisho katika kifungu cha 21 ili kuongeza maneno ya nyongeza mwishoni mwa kifungu hicho yanayoweka bayana kwamba ukiukaji wowote wa masharti yaliyoainishwa katika aya ya A na B unaweza kufanya kibali cha utafiti kusitishwa. Madhumuni ya marekebisho haya ni kuhakikisha watafiti wote wa masuala ya uvuvi wanazingatia masharti ya sheria kuhusiana na tafiti wanazozifanya. Mheshimiwa Spika, ibara ya 25 na ya mwisho ya muswada inapendekeza kufuta kifungu cha 24 cha sheria ya Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania, yaani sura ya 280, kwa kuwa mamlaka aliyopewa mkurugenzi wa uvuvi yanakinzana na mamlaka yaliyotolewa kwa bodi. Lengo la marekebisho haya ni kuepusha mgongano wa mamlaka na kuiwezesha sheria itekelezeke kwa urahisi na kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuhitimisha hoja yangu, niruhusu nitumie fursa hii kuishukuru familia yangu, mke wangu Neema Johari, binti zangu Tamika Johari, Sarita Johari na kijana wangu Rifat Johari kwa kuwa nami katika kila hatua ya utumishi wangu hadi hatua hii niliyofikia. Lakini na kumshukuru mama yangu Bi Mwatunza Saidi na marehemu baba yangu Mzee Saidi Mohamed Johari kwa malezi yao mazuri kwangu. Hakika uwepo wao una mchango mkubwa katika mafanikio yangu. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya, kwa mujibu wa kanuni ya 99 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la mwaka 2023, ninaomba kutoa hoja kwamba muswada huu wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2024, yaani the Written Laws Miscellaneous Amendments Bill 2024, kama ulivyorekebishwa kupitia jedwali la marekebisho, ujadiliwe na kupitishwa katika hatua ya kusomwa kwa mara ya pili na ya tatu Na hatimaye marekebisho yanayopendekezwa yawe sehemu ya sheria za nchi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa Wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Waheshimiwa Wabunge, nimwite sasa mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, kwa niaba yake Mheshimiwa Zedi.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 99 kifungu kidogo cha 5 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha maoni ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kuhusu muswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2024, The Written Law Miscellaneous Amendment Bill 2024. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 93 kifungu kidogo cha pili ya kanuni za kudumu za Bunge, muswada huu ulisomwa bungeni mara ya kwanza katika mkutano wa 14 kikao cha 13 kwenye Bunge la 12 tarehe 15 Februari 2024. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 97 kifungu kidogo cha kwanza ikisomwa pamoja na kanuni ya 136 kifungu kidogo cha 14 na kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza b cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge, uliuelekeza muswada huu kwenye Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria ili ufanyiwe uchambuzi na kujadiliwa kwa kina. Naomba kulijulisha bunge lako tukufu kwamba kamati imeuchambua na kuujadili muswada huu kwa kuzingatia katiba, sheria mbalimbali pamoja na kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza jukumu hilo, kamati ilikutana na serikali tarehe 14 Agosti 2024 ili kupokea maelezo ya aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa Jaji Eliezer Mbuki Feleshi kuhusu maudhui ya muswada huu. Baada ya kamati kupatiwa maelezo ya serikali, wajumbe walipata fursa ya kuuliza maswali na kupata maelezo ya ufafanuzi katika ibara mbalimbali za muswada huu. Mheshimiwa Spika, baada ya hatua hiyo, wajumbe wa kamati walipata fursa tena ya kujadili maudhui ya muswada kwa kuzingatia maelezo ya mwanasheria mkuu wa serikali na kwa kuzingatia maoni ya wadau. Na mnamo tarehe 22 Agosti 2024 kamati ilikutana na Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, mbunge, waziri wa Katiba na Sheria, ambaye alijibu na kutoa ufafanuzi juu ya hoja mbalimbali zilizoibuliwa na wajumbe wa kamati kuhusu mswada huu. Mheshimiwa Spika, baada ya hatua hiyo nilizingatia masharti ya kanuni ya 98 kifungu kidogo cha kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge na kukujulisha rasmi kwamba kamati imekamilisha uchambuzi wa muswada ili ujadiliwe bungeni. Uchambuzi wa muswada. Mheshimiwa Spika, kamati ilichambua muswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2024, The Written Law Miscellaneous Amendment Bill 2024, ukiwa umegawanyika katika sehemu nne na unapendekeza kufanya marekebisho katika sheria tatu kwa madhumuni ya kuondoa mapungufu au kutatua changamoto ambazo zimejitokeza katika utekelezaji wa sheria hizo. Sheria zinazopendekezwa kufanyiwa marekebisho ni kama ifuatavyo. A. Marekebisho ya sheria usimamizi wa maeneo ya uvuvi wa Bahari Kuu sura 388, yaani the Deep Sea Fisheries Management and Development Act Cap 388.
B. Marekebisho ya sheria ya madini sura 123, yani the Mining Act Cap 123, na marekebisho ya sheria ya Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania sura 280, the Tanzania Fisheries Research Institute Act Cap 208. Mheshimiwa Spika, sehemu ya kwanza ya muswada inahusu masharti ya utangulizi inayojumuisha ibara ya kwanza inayohusu jina fupi na ibara ya pili inayoelezea marekebisho yanayopendekezwa kufanyika katika sheria mbalimbali. Mheshimiwa Spika, wakati tunafanya uchambuzi wa muswada huu pamoja na maelezo ya serikali, kamati ilibaini changamoto au mapungufu katika sheria mbili kati ya sheria tatu zinazopendekezwa kufanyiwa marekebisho kama zilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya muswada inapendekeza marekebisho ya sheria ya usimamizi wa maeneo ya uvuvi wa Bahari Kuu sura ya 388, The Deep Sea Fisheries Management and Development Act Cap 388. Marekebisho hayo yanafafanuliwa katika ibara ya 4 hadi ibara ya 7 ya muswada. Mheshimiwa Spika, kamati ilielezwa kuwa marekebisho kwenye sheria hii kwa ujumla wake yanalenga kuondoa ombwe lililopo sasa kuhusiana na mamlaka ya uteuzi na muda wa wajumbe kushikilia wadhifa huo kwenye kamati ya wataalamu ya ushauri, kutanua wigo wa uteuzi kwa kujumuisha watu ambao sio maafisa wa uangalizi na kuteuliwa kufanya kazi hizo kama wana sifa na vigezo vinavyomwezesha mtu kufanya kazi hizo. Mheshimiwa Spika, vile vile marekebisho haya yanapendekeza kuanzisha kosa la kujihusisha na shughuli za uvuvi bila leseni. Lengo la pendekezo hili ni kusaidia kuzuia vitendo vya uvuvi haramu kwenye Bahari Kuu. Mheshimiwa Spika, ibara ya 4 inapendekeza kurekebisha kifungu cha 11 cha sheria kwa kuongeza vifungu vidogo vya 3 na 4 ili kuanzisha mamlaka ya uteuzi wa wajumbe wa kamati ya ushauri ya wataalamu walioainishwa katika aya C, D, E na F ya sheria. Waziri anayehusika na masuala ya uvuvi anapewa mamlaka ya kuwateua wajumbe hao baada ya kushauriana na waziri anayehusika na masuala ya uvuvi wa Tanzania Zanzibar. Ibara pia inaweka ukomo wa wajumbe wa kamati kukaa madarakani kwa kipindi cha miaka 3 na wanaweza kuteuliwa tena kwa kipindi kingine kimoja. Wajumbe wa kamati hiyo wanaopendekezwa kuteuliwa na waziri wametajwa katika muswada kuwa ni hawa wafuatao. A. Mawakili wa serikali waandamizi wawili kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, mmoja kutoka kila upande wa muungano. Wachumi wawili wenye ujuzi wa masuala ya uvuvi, mmoja kutoka kila upande wa muungano. C. Watafiti wawili katika sayansi ya bahari kutoka katika taasisi za utafiti, mmoja kutoka kila upande wa muungano. Na D. Wanachama wawili wenye ujuzi na uzoefu katika sekta ya uvuvi, mmoja kutoka kila upande wa muungano. Mheshimiwa Spika, lengo la marekebisho ni kuondoa ombwe lililopo sasa kuhusu mamlaka ya uteuzi na muda wa wajumbe kukaa madarakani. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu ya muswada inapendekeza marekebisho ya sheria ya madini sura 123, The Mining Act Cap 123. Marekebisho haya yanafafanuliwa katika ibara ya 8 hadi ibara ya 21 ya muswada. Mheshimiwa Spika, kamati ilielezwa kuwa Marekebisho kwa ujumla yanalenga kuboresha tafsiri za misamiati iliyotumika kwenye sheria hii, kutoa mamlaka ya waziri mwenye dhamana kutangaza baadhi ya madini kuwa ni ya kimkakati kwa lengo la kulinda rasilimali hizo na kudumisha usalama wa taifa, kutoa ukomo wa muda wa kuomba leseni kwenye mfumo na kutoa adhabu kwa wamiliki wa haki za madini wanaotoa taarifa za uongo. Mheshimiwa Spika, ibara ya 10 inapendekeza kuongeza kifungu kipya cha 5B katika sheria ili kumpa waziri mamlaka kwa amri atakayoitangaza katika gazeti la serikali na baada ya idhini ya baraza la mawaziri kutangaza baadhi ya madini kuwa ya muhimu na ya kimkakati. Hatua hiyo inatekelezwa baada ya waziri kupokea mapendekezo kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania. Lengo la marekebisho haya ni kutambua madini muhimu na madini ya kimkakati. Maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, kwa sehemu kubwa kamati imekubaliana na mapendekezo ya muswada yaliyowasilishwa na Mwanasheria Mkuu wa Serikali isipokuwa kwenye maeneo yafuatayo: Marekebisho ya sheria ya usimamizi wa maendeleo ya uvuvi wa Bahari Kuu ya sura 388, The Deep Sea Fisheries Management and Development Act Cap 388 na marekebisho ya sheria ya madini sura 123 The Mining Act Cap 123 ambayo wajumbe wa kamati walitoa maoni, mapendekezo na kufanya marekebisho ya msingi ili kuboresha muswada huu kama inavyofafanuliwa katika aya zinazofuata. Mheshimiwa Spika, kwenye ibara ya 4 ya muswada, kamati ilishauri serikali kufanya rejea sahihi katika kifungu kidogo cha 4, kwani kifungu kidogo cha pili kilichorejewa katika ibara hiyo kimekosewa na ilipaswa kurejewa kifungu kidogo cha kwanza kwa kuwa wajumbe wa kamati ya wataalamu wametamkwa katika kifungu kidogo cha kwanza na sio cha pili. Tunaipongeza serikali kwa kubali ushauri wa kamati na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri ambao kamati imeutoa. Marekebisho ya sheria ya madini sura 123 The Mining Act Cap 123. Mheshimiwa Spika, ibara ya 10 inapendekeza kuongeza kifungu kipya cha 5B kinachohusu waziri kutangaza madini muhimu na kimkakati. Kamati ilishauri serikali kuboresha kwa tafsiri ya maneno strategic minerals yenye maana ya minerals resource with diplomatic or defense importance na badala yake isomeke strategic minerals refer to minerals that are of critical importance to a national economy. Lengo ni kuboresha mawanda ya pendekezo la tafsiri kwenye muswada. Hapa pia tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukurani zangu za dhati kwa wajumbe wa kamati kwa kuujadili na kuuchambua muswada huu ili kuboresha maudhui yaliyomo katika marekebisho yanayopendekezwa. Kwa umuhimu wa mchango wao katika kushughulikia muswada huu, naomba nitambue majina ya wabunge wa kamati hii na naomba yaingizwe katika taarifa rasmi za Bunge. Mheshimiwa Spika, napenda pia kuchukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Hamza Johari mbunge, mwanasheria mkuu wa serikali, kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kushika nafasi hiyo. Kamati inamwahidi ushirikiano uliotukuka. Mheshimiwa Spika, Kiupekee kamati inampongeza Mheshimiwa Dr. Jaji Eliezer Mbuki Feleshi kwa kuteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani Tanzania. Kamati pia inamshukuru kwa ushirikiano alioutoa kwa kamati kwa kipindi chote alichohudumu katika nafasi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, nawashukuru watumishi wote wa ofisi ya Bunge chini ya uongozi thabiti wa Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa J. Mwihambi NDC, na kwa upekee sekretarieti ya kamati kwa uratibu wa shughuli za kamati hadi kukamilika kwa taarifa hii. Mheshimiwa Spika, msimamo wa kamati kuhusu hoja ni kwa Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, kamati inalishauri bunge lako tukufu kuujadili, kuukubali na kuupitisha mswada huu pamoja na jedwali la marekebisho kama lilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya ya kamati, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Selemani Zedi, asante sana kwa wasilisho hilo. Kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati, asante sana. Waheshimiwa wabunge, kwa utaratibu tungeanza uchangiaji, lakini tutaanza tutakaporejea baada ya kusikiliza hoja upande wa serikali na kusikiliza maoni ya kamati yetu ya kudumu ya Bunge juu ya hoja zote mbili. Uchangiaji utaanza tutakaporejea jioni. Waheshimiwa wabunge ambao tutaanza nao kuchangia tutakaporejea: Mheshimiwa Yahaya Omar Massare, Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei, Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira, Mheshimiwa Edward Ole Lekaita na wabunge wengine tutaendelea kuwataja kadri muda utakavyokwenda. Baada ya kusema hayo, wageni wetu mlioko kwenye majukwaa huko, karibuni sana bungeni. Tangazo lenu sijaletewa hapa mbele, lakini naamini mmetembelea bunge na tumefurahi kuwaona. Karibuni sana. Baada ya kusema hayo, nasitisha shughuli za bunge mpaka saa 11 kamili jioni leo.
Mtazamaji wa Bunge TV, ndivyo ambavyo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson akisitisha basi shughuli za Bunge mpaka pale saa 11 kamili za jioni. Na nikukumbushe tu, mapema asubuhi kulikuwa na dua kama ilivyo kawaida, hati za kuwasilisha mezani, ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi na utawala bora alitoa maelezo ya waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi na utawala bora kuhusu muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa mwaka 2024, The Prevention and Combating of Corruption Amendments Bill 2024. Na hapo sasa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndivyo ambavyo anatoka kuashiria sasa shughuli zimesitishwa kwa wakati huo. Lakini vile vile kulikuwa na maelezo ya mwanasheria mkuu wa serikali kuhusu muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali mwaka 2024, The Written Laws Miscellaneous Amendment Bill 2024. Lakini kikubwa baada ya hapo kulikuwa na maswali ya kawaida. Sasa zaidi kikubwa ni kwamba baadaye tutaporejea hapa jioni kutakuwa basi na kujadili kwa kina miswada yote hii ya sheria kuhusiana na marekebisho ya sheria.